Hii ndiyo maana ya Valentine's Day au siku ya wapendanao duniani. Hii imeletwa kwenu na Global TV, imeandaliwa na Hash Power na imesomwa kwako na mimi Timothy Mali. Valentine's Day ama kwa Kiswahili siku ya wapendanao duniani huadhimishwa Februari 14 kila mwaka, na kadiri siku zinavyozidi kusonga mbele, siku hiyo inazidi kuwa maarufu na kuadhimishwa kwa shangwe, ingawa wengi hushindwa kuelewa hasa maana yake. Kama ukiwauliza watu nini maana ya Valentine's Day, ni wachache wanaweza kukueleza kwa ufasaha nini maana yake. Kwa sababu hiyo basi, wengi wanakuwa na kawaida ya kuadhimisha siku hiyo kwa mazoea tu, huku wakifanya mambo ambayo hayafai kabisa mbele ya jamii. Historia kwa ufupi kuhusu Valentine's Day. Mtakatifu Valentine ndiye hasa muasisi wa siku hii ya wapendanao, ambapo karne nyingi zilizopita katika utawala wa Warumi alikuwa akipita kwenye magereza ya wafungwa wa kivita akiwahubiria watu habari za kuwa na upendo kati yao. Mtakatifu Valentine hakuishia hapo. Alifanya pia kazi ya kuwafungisha ndoa kwa siri wanajeshi wa Kirumi ambao hawakuwa wakiruhusiwa kuoana wawapo kambini. Kazi hiyo ya kufungisha ndoa na kuhubiri upendo ilisababisha Mtakatifu Valentine akamatwe na kutupwa gerezani kwa kuvunja sheria za utawala wa Kirumi. Akiwa gerezani, Mtakatifu Valentine aliendelea na kazi yake ya kuwahubiria wafungwa wenzake upendo, kuwasaidia waliokuwa wagonjwa kwa kuwaponya, kuwafungisha ndoa wanajeshi kwa siri na kuendeleza huduma za kiroho zikiwemo kuwaombea watu wenye matatizo mbalimbali. Kesi yake iliendelea kuunguruma, akishtakiwa kwa kosa la kuwafungisha ndoa wanajeshi wa Kirumi, jambo ambalo lilikuwa ni kinyume cha sheria za kipindi hicho. Lakini mwisho Mtakatifu Valentine akahukumiwa adhabu ya kifo. Akiwa anaendelea kuisubiri siku yake ya kunyongwa, mtoto wa mkuu wa gereza alilokuwa amefungwa aitwaye Asterius, mtoto huyo alipatwa na maradhi ya ajabu ambayo alisababisha karibie kukata roho. Basi mtakatifu huyo aliposikia habari hizo, aliomba kwenda kuonana naye, ambapo alimponya maradhi yaliyokuwa yanamsumbua. Habari za tukio hilo la kipekee lililodhihirisha upendo wa dhati lilisambaa kwa kasi ndani na nje ya gereza. Na siku chache kabla ya Mtakatifu Valentine kunyongwa, alimwandikia barua ya kumwaga binti huyo wa mkuu wa gereza, na chini kabisa ya barua hiyo aliandika maneno yaliyosomeka "You are Valentine", akiambatanisha na uwaridi jekundu. Lakini hata aliponyongwa na kufa, wafuasi wake waliokuwa wakiyakubali mafundisho yake waliendelea kuiadhimisha siku hiyo aliyonyongwa, ilikuwa ni siku ya Februari 14, kwa kupeana kadi, barua zenye maneno ya Your Valentine au To My Valentine. Yote hiyo ni kudhihirisha upendo waliokuwa nao kwa watu wanaowapenda. Sasa ifahamu tafsiri sahihi ya Valentine Day. Kwa kuitazama hiyo historia fupi niliyokuelezea, utajifunza kwamba kumbe Valentine's Day sio siku ya kufanya ngono hovyo, kuanzisha mahusiano ya kimapenzi, kulewa na kufanya kufuru nyingine kama hizo, bali ni siku ya kuonyesha upendo, kupeana zawadi zikiwemo kadi nzuri, maua na chocolate. Na unayemfanyia hivyo si lazima awe mpenzi wako tu. Anaweza kuwa mama yako, baba yako, rafiki yako, mwanao au mtu yeyote yule unayetaka kumdhihirishia kwamba unampenda. Ingawa pia wanandoa wanaitumia siku hii kuongeza mapenzi kwenye ndoa zao kwa kupeana zawadi na kutoana out wakiwa katika mavazi maalum ya rangi nyekundu. Yapo mambo mengi mazuri ambayo kama ukiyafanya utaifurahia sana siku hii adhimu. Mambo hayo ni pamoja na kumpa zawadi yule umpendaye, kutoka naye out, kuwa na quality time pamoja na kufurahi naye. Kwa leo ni hayo tu. Kwa mada nyingine nzuri za kimapenzi, basi usiache kusikiliza kipindi cha Late Night Show kupitia 255 Global Radio kuanzia saa 4 usiku. Kipindi hiki kinaruka kuanzia Jumatatu hadi Alhamis. Cha kufanya ni kudownload application yetu ya 255 Global Radio kupitia simu yako ya mkononi. Hii imeletwa kwenu na Global TV.
Imeandaliwa na Hash Power. Kwenye mitandao ya kijamii utampata kwa jina la Hash Power, na imesomwa kwako na mimi Timoth Mali. Kwenye mitandao ya kijamii utanipata kwa jina hilo hilo la Timoth Mali.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.
Kwa jina naitwa Geoffrey Mbilinyi, ni CEO wa GNM Cargo ambao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Kwa kifupi, kampuni ya GNM Cargo imeanza mwaka 2010 ikiwa na ofisi nchini China, mji wa Guangzhou, na Tanzania, mji mkuu wa Dar es Salaam. Baadaye tukaja tukafanikiwa kufungua ofisi nyingine nchini Uganda. Kwa kipindi hicho tulianza na wafanyakazi nchini China, tulikuwa na wafanyakazi watano, na Dar es Salaam tulikuwa na wafanyakazi mmoja. Tukaja Uganda tulikuwa na wafanyakazi kama watano. Lakini kufikia sasa hivi GNM Cargo tuna wafanyakazi zaidi ya 200. Kwa hiyo tumeweza kuwahudumia wateja wengi sana kwa wakati mmoja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.